Pongeze sana madaktari wa hospitali ya hapa Iringa. Wamepokea hawa majeruhi, naona wanaendelea kuwatibu vizuri. Ni jambo jema sana, lakini niwaambie Watanzania wenzangu, haya au majeruhi waliopo naona wanaendelea vizuri, na tuna utambuzi unaendelea kwa wale waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana mashaka na ndugu yake, basi wanaweza kuja kumwangalia hapa hospitali. Lakini kikubwa zaidi ni hizi kosta ambazo zinatoka Dar es Salaam zinabeba abiria usiku, alafu bahati mbaya hawatoi tiketi, na sio tunajua tiketi ndio mkataba kati ya mwenye gari na abiria. Sasa hawatoi tiketi kwa sababu wanakuwa hawana leseni ya kufanya biashara. LATRA wanakuwa hawajawapa biashara, hawajawapa leseni. Kwa hiyo wanafanya biashara ya kificho, na ndio madhara yake haya. Tumekuwa tunapiga kelele, lakini sisi kama jeshi tutasimamia swala la sheria, watu kufuata sheria. Yale magari yote ambayo yanafanya kazi za kubeba abiria usiku tutahakikisha tunawakamata, na abiria kwa kweli lazima tuhakikishe kwamba nao watawajibika kwa sheria, kwa sababu mara nyingi abiria ndio wanapiga kelele. Abiria wanapiga kelele, Kamanda Sirro tuachie, tufanye nini, lakini wajue kwamba nchi inaendeshwa kwa sheria. Huwezi kufanya biashara ya abiria usiku huna leseni. Unafanya biashara ya abiria hutoi tiketi, na tiketi ndio mkataba wenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni muombe sana huyo mwenye hilo gari aliyosababisha hii ajali asubiri mpaka akamatwe. Aliruhusu vipi? Narudia, aliruhusu vipi gari yake kufanya biashara usiku na hatoi leseni? Hatoi leseni, I mean, hatoi tiketi. Hatoi tiketi kwa sababu anajua tiketi akitoa ile tambana, kwa sababu anafanya inakuwa ni mkataba kati yake na abiria, wakati yeye hana leseni ya kufanya biashara. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, usikubali kupanda basi lolote lile ambalo halitoi tiketi. Maisha yetu leo upo, kesho haupo. Kama haupo na huna kuwa na tiketi, familia yako itafaidika vipi? Itapata nini? Kwa sababu hakuna tiketi, hakuna mkataba wote. Lakini wale ambao wana magari yao, hakikisheni kama mnataka gari lako lifanye kazi ya abiria, hakikisheni mnapata leseni. Kama hupati leseni, acha kufanya hiyo biashara, fanya biashara nyingine. Otherwise tuje kalaumu serikali, sisi tunasimamia sheria, sheria zipo na lazima zifuatwe.